Bwana asifiwe sana. Sasa wewe mlokole hutaki kazi. Walokole wengi hawapendi kazi. Hawapendi kazi. Mungu atuhurumie sana. Miaka ya nyuma wakati naokoka ile, nikaanza kuwaza hivi wokovu ndio uko hivi kumbe. Nikaanza kutaka kukwazika. Kila saa 7 mtumishi wa Mungu kaingia. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Mama, Bwana aliniambia kwamba leo tuombe. Naona kuna vitu vinakuja kwenye nyumba yako, tukatae. Kabla mjakataa, ubwabwa, samaki, soda, juisi, akishiba ni haleluya. Baba, katika jina la Yesu, hii vita naikomesha, naikomesha hii vita. Anaondoka. Kesho tena ofisini saa 7, mama, kuna mgeni wako hapo. Kiangalia ni yule mtumishi wa Bwana. Ha? Oh, haleluya. Nimetafuta ofisi yako, nimeitafuta mpaka nimeipata. Malaika Bwana ameniongoza. Hapa ofisini kuna vitu vimechimbiwa hapa. Lazima tuvifukue. Kabla hajafukua vitu, unasema jamani, mleteni juisi mtumishi wa Mungu. Na hawafungagi hao. Wanaotembelea kwa watu waga hawafungi. Anakaa juisi kujionea mama. Gab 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 gab. Anamaliza, oh haleluya. Jamani, siku kuna kababu hapo. Kama zipo hazina shida. Hamna shida, hamna shida. Niko sawa mtumishi, niko sawa. Niko vizuri mtumishi. Kababu 6, sambusa 8. Juisi 2 za soda, Coca-Cola 3. Akitoka saa hayo maombi yake asikilize. Ukila vitu vya watu omba kikweli. Ukipewa sadaka za watu wewe waombee kweli kweli, omba. Bwana asifiwe sana. Muombee mtu mpaka muujiza utokee. Sio unakula vya watu afu uombi. Bwana asifiwe. Sambusa kala, kababu kala, akisema nesa hapo ni ofisini wewe sana kaka anakukera fulani, maana una vitu vya kufanya, kuna mambo ya kufanya, inabidi uweke mafaili pembeni, ufanye hivi, umsikilize. Hiyo ofisi hapa Bwana amekupa kutawala. Naona cheo kizito kinakuangukia. Alafu ukiangalia wewe ni bosi mkubwa pale, sasa wewe anaongea nini tena? Hapa unaenda viwango vingine. Baba kwa jina la Yesu. Alafu ana sauti nzito. Baba kwa jina la Yesu. Nafunga kila ndugu roho, nafunga. Funga kwa jina la Yesu, funga. Watu si malizi tu aondoke, kanywa soda 7 kantia hasara hapa mimi. Hawapendi kufanya kazi, acha kutembelea tembelea vijiwe vya watu, fanya kazi. Bwana asifiwe. Fungua genge. Weka viazi, makabichi, weka karoti, weka hapo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Fungua genge. Fungua duka dogo. Leo mimi nakuombea hapa, mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Lazima uwe na kitu cha kufanya.
Yes.
Cha mikono yako, cha mikono yako.
Ndio.
Hicho Bwana akikuze, akibariki, akiponye, uwe taifa kubwa.
Yes.
Bwana asifiwe. Mambo ya kutembelewa tembelewa na watumishi mimi mwenzangu sitaki siku hizi. Aka. Mimi sitaki. Ukija getini nani? Si mtumishi ndani? Nipe simu niongee naye. Bwana asifiwe. Amina, habari za nzuri. Alisema nikutembelee leo. Labda mimi kwenye maombi. Katikati ya maombi nasoma neno, unitembelee inahusu.
Hapo sasa.
Bwana asifiwe. Nakwambia barikiwe sana, uje siku nyingine. Kweli kama mtu yuko kwenye maombi jamani, yuko kwenye 3 kavu, 7 kavu, alafu unakuja bwana analetea bla bla za nini? Bwana asifiwe.